Hujambo mpenzi mtazamaji, na kuletea matukio ya kidunia makubwa zaidi. Chuo cha Oxford cha nchini Uingereza kama unavyokiona hapo kimeendelea kunyakua umaarufu zaidi duniani baada ya kuendelea kufanya matukio makubwa zaidi yenye kuisaidia dunia. Ikumbukwe chuo hiki unachokiona chenye umri mkubwa sana kimetoa wanasayansi walioweza kufanya tafiti na kuja na chanjo ya COVID-19, yani Corona COVID-19 vaccine, chanjo ya AstraZeneca ambayo imetokea kukubalika na watu wengi, akiwemo huyu hapa rais wa Nigeria, huyu hapa Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika ya Kusini na wengine wengi. Lakini zaidi chuo hichi kimekuja na HIV vaccine, chanjo kwa ajili ya ugonjwa wa ukimwi. Hii ni habari njema na ukombozi zaidi kwa wanadamu duniani na hasa katika nchi za ulimwengu wa tatu ikiwemo Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi. Unaambiwa baada ya kufanya tafiti mbalimbali za chanjo ya corona, yani corona vaccine, chuo hiki kimegundua sayansi mpya wakati wa tafiti za chanjo za corona na kikagundua sayansi hiyo inaweza kutumika katika kufanikisha kupata chanjo imara ya virusi vya ukimwi, yani HIV vaccine, ambapo tayari majaribio yanaendelea kufanyika na kwamba wakati huu Australia, Afrika na Ulaya ndizo zitakazotumika katika kufanya majaribio ya chanjo hiyo ya HIV vaccine ili kuweza kuona kama chanjo hiyo inaweza ikafanya kazi iliyotarajiwa ili kuifanya dunia ikawa sehemu salama zaidi. Hii imepokewa vyema sana na mataifa mengi duniani kwamba ikiwa chanjo ya ugonjwa wa ukimwi itapatikana, yani HIV vaccine kwa ajili ya ugonjwa wa upungufu wa kinga mwilini, basi hilo litakuwa ni moja ya jambo kubwa kuwahi kutendwa zaidi na chuo hiki cha Oxford cha nchini Uingereza.